Jina yangu naitwa Joseph Wededa James, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Chato Kusini, ndugu yetu mpendwa Bwana Pascal Lucas Lutandula. Nipo hapa kwa niaba yake yeye mheshimiwa mbunge Bwana Pascal Lucas Lutandula, ambaye katika kuwatakieni heri ya sikukuu hii, sikukuu ya Idi, ameungana nasi ndugu zetu Waislamu kwa kutupatia ng'ombe, maji ya kunywa, soda, mchele na mafuta ya kula. Mheshimiwa mbunge anawatakia heri sana Waislamu wote na ndugu wote katika hiki kipindi cha kusherekea sikukuu ya Idi. Ametuasa wote kwa pamoja, ndugu zangu Waislamu, kuyaishi maisha na matendo ambayo tumekuwa tukifundishwa na tukiyaishi katika kipindi chote cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anawatakieni kila laheri, anawaombeni tuendelee kuidumisha amani, tuishi kwa upendo na ushirikiano.
Naitwa Sheikh Ibrahim Mtambo, ni Sheikh wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kata ya Buseresere. Kwa niaba ya Waislamu wa kata hii na jimbo la Chato Kusini, tunatoa shukrani za dhati kwake Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya na uhai tukaweza kufika siku ya leo ambao leo tunasherekea kutamatisha siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na Watanzania kwa ujumla, sisi kama Waislamu tunatoa pongezi za dhati sana na shukurani ambazo hazina kipimo ndani yake kumshukuru Mheshimiwa Pascal Lutandula, mbunge wa Chato Kusini, ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa na sisi tokea mwezi wa Ramadhani unaandama. Amekuwa karibu yetu, amekuwa mtu wetu wa karibu sana. Ametufuturisha, tunamshukuru sana. Lakini kikubwa zaidi ambacho sisi hatujawahi kuona na ni watu wachache ambao wanaguswa na ibada kama hizi, leo ametuletea ng'ombe. Jambo la kushukuru sana. Tumepata mafuta, tumepata sukari.
Kwa majina naitwa Alhaji Hamisi Musa Muhammad Ali, shekhe wa kata ya Bwanga. Kwanza ni furaha kubwa kwa ndugu yetu, mheshimiwa wetu, mbunge wetu wa jimbo letu jipya la Chato Kusini. Mambo anayoyafanya ni makubwa sana katika jimbo lake hili. Namna anavyotuthamini sisi ambao ni wananchi wake, thamani anayotupa ni kubwa. Ameonyesha utu wa hali ya juu, na ndiyo kauli ya mheshimiwa rais wetu. Mwanzo katuletea iftari, lakini sasa tunaona ng'ombe mkubwa. Tunamshukuru sana mheshimiwa. Sisi kubwa ni kumwombea dua.